Chama cha United Democratic Alliance UDA kimedokeza kuwa kitaendelea na mipango ya kufanya uchaguzi wa chama hicho sehemu za mashinani mwezi huu ama mwezi ujao kote nchini. Wakihutubia waandishi wa habari baada ya mkutano wa wasimamizi wa chama hicho, wawakilishi hao wanasema kwamba wanaendelea kuweka mikakati ifaayo kuhakikisha zoezi la uchaguzi litafanyika kwa njia huru na ya haki. Mameneja msimamizi wa Nyanza Peter Mbogo, ambaye atasimamia kaunti ya Nyeri na Murang'a vilevile, amedokeza kwamba watafungua afisi ya chama cha UDA katika maeneo yote ya nchi.
We are all aware that during the last general elections, the UDA party got overwhelming support, but not everywhere in the county. And we are also aware that come 9th of December, the party will be holding some elections, unless we'll get or fresh directions from the party headquarters. But as it is, or the party is preparing to hold some grassroots elections by 9th of December. So we want to assure each and everyone that will be so much balanced, very, very objective, hakuna mapendeleo, and hii maneno ya haki na ukweli itatendeka kwa hii chama cha UDA.
Kuwa viongozi wa chama ya UDA na tulikuwa na manifesto ile tuliambia wapiga wetu wa kura na wakakubali kwamba kutukupigia serikali ya UDA kura. Kwa hayo tunasema asante sana kwa members na kwa wapiga kura wote katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo tuko na jukumu kama chama, tutafuatilia hao viongozi kuhakikisha ya kwamba ile mambo yote tuliweka kwa manifesto na ile contract tuliweka na wananchi wameisukuma kutoka page 1 mpaka page ya mwisho.